Sylvester Stallone amfananisha Donald Trump na George Washington. Ikiwa ni siku ya tarehe 14 Alhamisi Novemba ya mwaka 2024, ambapo Sylvester Stallone ni mmoja kati ya wanasanaa wakubwa huko nchini Marekani katika tasnia ya uigizaji, ambapo wengi wanamfahamu ama wanamjua kama jina la Rambo. Sylvester Stallone amepata nafasi ya kumtambulisha Donald Trump katika tamasha la huko Mar-a-Lago siku ya Alhamisi usiku. Wakati Sylvester Stallone akimtambulisha Donald Trump, alisema kuwa anamlinganisha Donald Trump na aliyekuwa rais wa kwanza wa Marekani George Washington, huku akisema bila yeye unaweza kufikiri ulimwengu jinsi ungekuwa. Sylvester Stallone aliendelea kunena kwa mapana zaidi akisema, wakati George Washington akitetea nchi hii hakuwa na wazo ya kwamba angeweza kubadilisha ulimwengu wote. Pia aliendelea kwa kusema kwamba tumepata George Washington wa pili. Hongereni. Sylvester Stallone alisema hayo akiwa katika tamasha la taasisi ya sera ya kwanza ya Marekani. Baada ya kusema hayo, Donald Trump alitambulishwa na wimbo wake wa Mungu Ibariki USA pamoja na Lee Greenwood. Trump alifurahi sana kisha kumkumbatia Sylvester Stallone kwa furaha baada ya matamshi hayo. Kwa habari zaidi za kitaifa na kimataifa zinapatikana hapa hapa katika chaneli hii ya Sanduku la Habari. Ndugu, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu sana.